Na watengenezaji magari nchini China wanapanga kupanua shughuli zao katika ngazi za kimataifa mwaka huu wa 2025 kwa kutumia meli kubwa za kusafirisha magari kwa wingi, kujenga viwanda vya magari katika masoko mapya na kuimarisha usafirishaji vipuri na teknolojia muhimu za magari duniani kote. Sekta ya magari nchini China ilifikia hatua mpya mwaka jana ambapo utengenezaji na uuzaji magari ulizidi milioni 3.1. Tazama.
Kasi hii ya ukuaji imeendelea katika mwaka mpya ambapo bandari ya jiji la Yantai, mkoa wa Shandong, mashariki mwa China, tayari imeanza kusafirisha magari zaidi ya 10,000 kwa masoko ya kimataifa mwezi huu wa Januari. Aidha, meli kubwa na rafiki kwa mazingira ya kusafirisha magari duniani ambayo ina uwezo wa kubeba magari 9,100 ilikamilika na kuanza kufanya kazi mapema mwezi huu katika jiji la Nantong, mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China. Katika jiji la Shenzhen, mkoa wa Guangdong, kusini mwa China, meli nyingine ya kusafirisha magari iliyozinduliwa na mtengenezaji mkubwa wa magari wa China BYD iliondoka kwa mara ya kwanza Jumatano iliyopita. Meli hiyo inayojulikana kama BYD Hefei ina uwezo wa kubeba magari 7,000 na ni ishara nyingine ya mipango mikubwa ya kampuni hiyo ya kupanua soko lake kimataifa. Katika mkoa wa Rayong, Thailand, mtengenezaji wa magari wa China Changan Automobile anaharakisha ujenzi wa kiwanda chake cha kwanza cha magari ya nishati mbadala NEV na unalenga uzalishaji wa vitengo 200,000 ifikapo mwaka 2026. Wei Wengin, katibu msaidizi mkuu wa shirikisho la watengenezaji magari la China CAAM, anaamini kuwa watengenezaji wa magari wa China wataendelea kubuni bidhaa mpya kwa kukuza mifano yao ya kisasa na kushirikiana na washirika katika masoko mapya.
在区域产品形态和 模式上不断创新。
Kuhusu mikoa, kampuni hizi zitaeneza shughuli zao kutoka nchi zilizoendelea hadi nchi zinazoendelea.
从区域上来说，将会从 发达地区向发展中国家拓展；从产 品上，将会 从纯电动汽 车向 插电式、增 程式多种电动化产 品发展，同时也会 带动燃油车及其混合 动力出口。
Kuhusu bidhaa, mbali na magari ya umeme, pia zitaanzisha bidhaa mpya ikiwa ni pamoja na magari ya mseto ya plug-in na magari ya umeme yenye betri inayoongezeka, huku zikisaidia usafirishaji wa magari yanayotumia mafuta na magari ya umeme.
从模式上，将会有独立开展，也有合 作开展 和合 资开展多种模式。
Kuhusu aina za biashara na mifumo, kutakuwa na maendeleo huru na vilevile mifumo ya ushirikiano na ushirikiano wa pamoja.